Mpendwa mtazamaji, siku ya Jumanne, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tunalolipata katika Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 28 hadi ya 31. Baada ya kijana tajiri ambaye aliondoka mbele za Yesu aliyemwambia kauze mali zako ulizokuwa nazo wapatie maskini, naye akaondoka, Yesu aliwaambia wanafunzi wake akina Petro kwamba ni ngumu sana kwa tajiri kuweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na jambo hili likawashitua sana mitume, kwa sababu waliamini kwamba dalili mojawapo kama Mwenyezi Mungu amekubariki ni kuwa na mali. Na hiyo ndio dhana iliyopo mpaka sasa hivi kwamba ukiwa na mali nyingi, ukiwa tajiri, Mwenyezi Mungu amekubariki. Lakini Yesu anazungumza kwamba matajiri wengi mnaowaona hawataingia katika ufalme wa mbinguni kwa sababu akili zao zote walitegemea mali. Na neno la Mwenyezi Mungu limeandika kwamba amelaaniwa mwanadamu anayetegemea mali, anayemfanya mwanadamu mwenzake kuweza kuwa kinga. Mali zinakuwa kizuizi cha watu wengi kuingia mbinguni. Petro anashtuka, anamwambia Yesu, tazama, sisi tumeacha vitu vyote tukaamua kukufuata wewe. Alikuwa na maana gani? Mitume waliamua kumfuata Yesu wakijua kwamba atakavyoingia katika ufalme kule Yerusalemu, wao ndio watakaokuwa mawaziri wakuu. Yaani umelala maskini, umeamka tajiri. Maneno ya Yesu katika swala zima la mali yaliwavunja moyo. Na Yesu anawaambia, anasema, amini ninawaambieni kwamba hakuna mtu ambaye ameacha nyumba, ameacha ndugu waume, ndugu wake, au mama au baba yake. Hakuna mtu ambaye ameacha mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Anasema kwamba atapewa mara 100 sasa wakati huu. Yaani wakati ule ujao atapata ndugu waume, ndugu wa kike. Amesema atapata mashamba na vile vile pia atapata udhia katika ulimwengu ujao. Neno hili liliwashitua sana kwamba kumbe vyote ambavyo wanadamu wanavifanya hapa duniani ni kivuli tu cha yale mambo mazuri ambayo yatakayokuja katika ufalme wa mbinguni. Yaani mali hizi ambazo umezipata hapa zinaonyesha kwamba mbinguni huko utakakoenda, maana yake wewe utatajirika zaidi, utakuwa na mali nyingi zaidi. Na wale wote ambao katika swala zima la Kristo wamenyimwa katika kipindi hiki cha duniani hapa, pia huko mbinguni pia watapewa mara 100, isipokuwa udhia utakuja. Na ni kweli hakuna mtu yeyote yule ambaye ameingia katika habari za kuungana na Yesu kuweza kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu asipate maudhi. Maudhi yapo kila mahali. Utakapokuwa kiongozi wa jumuiya lazima utapata tu maudhi. Utakapokuwa umetoa maisha yako kuweza kuwa mtawa lazima utapata maudhi. Utakapokuwa ni mchungaji lazima upate maudhi. Wale unaowaongoza watakuletea udhia. Utakapokuwa padri lazima utaletewa udhia, na utakapokuwa askofu utabeba udhia mkubwa sana. Yesu anasema kwamba hiyo ndio gharama ya mtu yule ambaye anataka katika kuweza kurithi ufalme wa mbinguni. Yaani atakavyoyapata hayo, utakavyopata udhia iweze kuwa ni gia kwako ya kuweza kuyapokea yote katika moyo wa shukrani. Na Yesu anazungumza kitu kimoja kikubwa, anasema kuna watu mnaowaona kwamba ni wa kwanza, mnaowaona kwamba wana maisha bora hapa duniani. Kuna watu mnaowaona mbele, yaani wakihubiri, mnaowaona kwamba hawa wao Mwenyezi Mungu amewabariki, amesema hao watu, amesema watakuwa ni wa mwisho. Na vile vile pia kuna wale ambao mnaowaona kwamba ni wa mwisho katika maisha ya hapa duniani, hawana jina, masikini, omba omba, amesema hao watakuwa ndio wa kwanza katika ufalme wa mbinguni. Na siku moja mhubiri mmoja alitamka akasema hivi, utakapoenda mbinguni utakutana na mshangao wa mambo makubwa matatu. Ya kwanza, wale watu ambao ulifikiria kwamba watakuwa ni mbinguni, wako huko mbinguni, hutawaona. Kwa hiyo usishangae hicho kitu. Ya pili, na wale watu ambao ulizani kwamba hawataingia mbinguni, hao watu utawakuta kwamba wako mbinguni. Hasa huo ni mshangao wa pili. Mshangao wa tatu ni kwamba hata wewe ambaye unajiona kwamba hufai utajikuta kwamba uko mbinguni. Mwenyezi Mungu atujalie mali za dunia hii zisitufanye tukaukosa ufalme wa mbinguni. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba, Na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.